Asubuhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa, katika kuielezea sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa wale watu waliokuwa anakaa nao, moja ya sifa zake kubwa na nzuri na ya kupendeza ni kuto kukata tamaa yoyote ambaye anatarajia jambo lolote kutoka kwake. Lakini vile vile qad taraka nafsahu min thalath, mambo matatu haya Mtume amewaachia watu, hana habari nayo. Jambo la kwanza ni mizozo. Alikuwa hazozani, habishani, huyu anasema hivi na yule anasema vile. Sifa nzuri ya kusifika nayo mtu, hususan kiongozi au msimamizi katika mambo, almura. Lakini vile vile alikthar, hakuwa Mtume ni miktharan, anazungumza kwa wingi ha? Yani kwenye hicho kikao ataongea yeye asubuhi mpaka jioni. Ni moja ya sifa mbaya, ni moja ya sifa ambayo hastahiki kusifika nayo mu'min. Ni moja ya sifa mbaya ambayo haifai kusifika nayo mtu anayeitwa mu'min, al-ikthar. Na ishara ya kwamba mtu ana matatizo ya kufikiria ni kukithirisha maneno mengi. Lakini vile vile wa mimma la yaanihi, yale mambo ambayo hayamuhusu yeye hayaingilii. Kwa hiyo sifa tatu Mtume amewaachia watu, yeye hakuwa nazo: ubishi, kuzungumza mno, lakini vile vile na kuingilia jambo halimuhusu. Sifa nzuri za kusifika nazo kwa walimwengu wa leo, ulimwengu ambao maadili yametoweka na yamesambaratika. Qad taraka nafsahu min thalath: almura walikthar wa mimma la ya'nihi, walhamdulillahi rabbil alamin.